Tuelekee sasa mkoani Mtwara ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo wakazi wa kijiji cha Hiyari katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara wanakabiliwa na ukosefu wa huduma ya maji, kitendo kinachowalazimu kununua ndoo moja ya maji kwa shilingi 500.
Kufuatia hali hiyo, wakazi hao wameiomba serikali kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo ambalo wametaja kuwa linawafanya washindwe kufanya shughuli nyingine za maendeleo zenye kuhitaji huduma ya maji. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili.
Wakazi wa kijiji cha Hiyari, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wanakabiliwa na kero ya ukosefu wa huduma ya maji, hali ambayo inawalazimu kununua ndoo moja ya maji kwa shilingi 500.
Kero ya kwanza ni kero ya maji. Maji hapa ni ishu kubwa. Maji ndoo shilingi 500. Tupate maji hapa ndoo ya shilingi 500. Sasa ndoo ikiwa shilingi 500, wakati sisi ni wafanyabiashara, yaani utakuta hela yote inakimbilia kwenye maji.
Nachoshangaa kiwanda kama hiki hapa hawajachimba hata, yaani huduma ya maji hawajaweka hata, wachimbe visima vya maji aweke mabomba.
Maji tunanunua kwenye maboza, kwa maana kama hajaleta, kwa maana tunakaa mpaka aje maboza ndio tupate maji.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Mohamed Namkopi amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kudai kuwa linatokana na uchakavu wa miundombinu na kuzidiwa kwa mradi wa maji wa Mbuo Mkunwa, huku mwakilishi wa mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Mtwara Isaac Bilali akidai wanaendelea na mikakati ya kutatua tatizo hilo.
Ili maji tuyapate sisi inabidi yavutwe kutoka Mbuo kuja kwenye tenki kuu ambalo liko hapa Hiyari, ambalo ndio linahudumia vijiji karibu 14. Huu mradi wa muda mrefu, una muda mrefu haujafanyiwa matengenezo.
Changamoto ya wale watu wanaokaa pale wa kulalamika aidha wa huduma ya maji haiwafikii vizuri, lakini sisi kama halmashauri tumeliona hilo na katika mipango yetu inaendelea katika kuimarisha, kuhakikisha tunaimarisha upatikanaji huo wa maji unaendelea kuwa mzuri kama hapo zamani.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.